Lakini katika ufalme ule ule kuna kabati kubwa sana, makabati makubwa yamehifadhi watoto roho, wanaitwa roho, wako mle kwenye makabati, umetulia. Walishaandikiwa sheria kwamba mtoto huyu ili azaliwe, yani ile ilishaandikwa na ishagongwa muhuri, ili azaliwe, ili afanye nini? Lazima apitie kwenye tumbo la huyu mama. Haijalishi amezaliwa nje ya ndoa, haijalishi amezaa na nani, lazima mtoto yule apitie kwenye hili tumbo, kwa sababu alishaandikiwa. Endapo huyu amekwenda kuzaa na baba yake mzazi, mtoto yule anapozaliwa, anapoingia ndani ya tumbo, pichi, anaanza kupiga kelele akiwa tumboni kwamba amezaliwa katika hali ya uovu. Mama yangu alinitunga mimba hatiani, nalizaliwa katika hali ya uovu. Anapiga kelele akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Kwa hiyo ile mission sasa ya namna alivyotumwa duniani inafeli. Halo? Halo? Mpaka labda msaada wa Mungu mkubwa sana. Anapozaliwa amezaliwa na baba, yani baba amezaa na mtoto wake wa kumzaa wa kike. Yule mtoto anapozaliwa tu akiwa ndani ya tumbo, wale malaika wa Mungu, wale mashetani wanakuja pale papo kwa papo kwenye tumbo la huyo mama, wanafika wanasimama, ti, wanaanza kushtaki, wanamdai yule mtoto kwamba ni wa kwao, wanapiga kelele, mtoto wetu huyu. Malaika wa Mungu anakuja spidi pale, wanamwambia hapana, hapana, hapana. Mashetani na yenyewe anapiga kelele sana, hapana, ni wa kwetu. Alafu wanaanza kuangalia sheria ya roho wa Mungu ni ipi ya uzazi. Baba mzazi azae na mwanae wa kumzaa? Jibu ni hapana. Kwa hiyo mashetani wanaanza kumgombania yule mtoto, malaika wanaanza kumgombania yule mtoto. Ikiwa sheria ya ulimwengu wa giza itashinda sheria ya ulimwengu wa malaika, wale malaika wa giza wanamchukua mtoto. Ndio hilo utamwona mtoto anazaliwa duniani, ghafla anakuwa Freemason. Kwa hiyo hata mimi hata kama nifanyeje siwezi kumkomboa, kwa kuwa kesi ile ilishamliwa na malaika wakati amezaliwa. Ila anapozaliwa nje ya ndoa haina shida, haina shida. Itategemea nani umezaa naye. Kama baba uliyezaa naye huyo mtoto alikuwa ni mtu ambaye anaabudu mashetani, ni mali ya shetani, unapomzaa yule mtoto kinachotokea ni kama ifuatavyo: ile mizimu ya upande wa baba inakuja kumchukua mtoto. Kama kwenu wewe mama kulikuwa na mashetani, mlikuwa mnafanya ibada za kutambika, ile mizimu ya kwenu inakuja kumchukua.